Fumbo kinanipaga mengi maswali, fumbo fumbo, hivyo alofumba fumbo ni nani? Changamoto inapokuja nashindwaga kuikabili, najiuliza ili swali, mbona naona mauja uja, nitaanzia wapi kumpeleka kwao? Najipaga moyo mindo baba lao, wakati mwingine ninakosa takimbilio. Wewe Aisha naye anajua siri, anashindwa kuongea, anofia msaliti akijua atakuja kumuua. Malaria, nimeachiwa mtoto wa miezi 6, vipi nitamlea mimi? Vipi nitamlea mimi?
Aisha. Aisha.
Nani? Anakuja. Shikamoo. He? Wewe.
Hivi nyinyi mmelala humu ndani?
Sasa mbona mtoto ameweka chini?
Msijifanye hamna akili. Mimi na akili zangu timamu. Nawauliza swali moja tu mnijibu. Kwa nini mwanangu yupo hapa asubuhi alafu nyinyi sasa hivi ndio mnaamka ndani?
Wewe, si tumelala ndani na mtoto tumelala naye. Yaani mimi nimelala hapa, mtoto hapa, Sham kalala kwa huko. Sasa iweje sasa hizi tumemkuta hapa nje?
Ndio.
Au uliacha mlango wazi wewe?
Aka, mimi sijaacha mlango wazi.
Yaani ndugu zangu, nafikia kiwango nyinyi mnanicheza mimi akili. Yaani mimi nimetoka leo siku ya pili. Eh? Kuna mihangaiko yangu na nyinyi mnajua mimi nahangaika vipi kuhusu mtoto. Nakuachia wewe ndugu yangu, leo hii unaacha kumchunga mtoto, unalala hadi asubuhi, habari zako unaziacha, mtoto maanake anakuta hapa nje na kuuliza eti nisikize nikwambie kitu. Mimi nina akili zangu timamu, naomba niambie amefika fika vipi? Alafu nyinyi mpo ndani.
Sasa jamani, hivi kaka, mimi nilale ndani, mtoto nimlaze nje? Mimi sina akili. Ninavyokuambia mtoto tumelala naye kabisa hivi ndani. Mimi mwenyewe nashangaa sasa hizi hapa kumkuta nje.
Tena tumelala naye katikati.
Hebu mlete kwanza.
Ah. Hapa kuna kitu kinanijia kichwani. Hapa mimi nahisi ni huyu huyu Samira tu, huyu ni Samira. Kwa sababu huyu mtoto Samira anamtaka leo kesho. Sasa kishakuja hapa na babake mdogo yule kijagula yule, muda wote misuli, ukiangalia midevu, yule amekuja hapa, amekuja kumchukua huyu mtoto, wameenda wamefanya mambo yao, kwa wamefanya na kujisikia wao. Mwanangu amegeuza ndege huko, wamegeuza ungo, wametembea kwenye miguu yote. Sasa ameamua amechoka, sasa mwanangu amenirudisha hapa chini, amelala na kukuta mtoto analia. Nasema vipi? Yaani hapa mimi, dada, ndugu zangu, mimi ili swala sitokubali. Yaani sitolifumbia macho.
Na mimi niliyajua tu. Yaani yule Samira anavyoonekana kichaa sio kichaa sisi sote. Minywele timu timu, kumbe mchawi. Sasa yule kaka cha kufanya, wewe mfuate nenda ukamuoneshe, maana hii nyumba ashaanza kuizoea humu ndani. Kamzimu vizuri.
Sasa hapa nasema vipi? Kama ubaya, ubaya tu. Nimevumilia, nimechoka. Mimi nanunua ubaya kwa bei rahisi. Yaani bora nife mimi kuliko damu yangu.
Ndio, yaani yule kaka kamfuate umuoneshe show.
Fumbo fumbo kinanipaga mengi maswali, fumbo fumbo, hivyo alofumba fumbo ni nani? Fumbo fumbo, natamani kufumbwa siwezi. Fumbo fumbo.
Sasa dada, sasa jana imekuwaje mpaka kaka kumlaza mtoto nje?
Yaani ukitaka kulijua hilo ndio utaamini kwa nini mimi hapa nilitoka nikasema ngoja nikamfuate huyo kamsaliti kwa alipo. Hivi unajua msaliti akili zake haziko sawa.
Kumbe ndio maana ulimfuatilia.
Yaani ndio maana tu ulivyoniambia sijui mtoto kamchukua msaliti nikasema mama yangu akili zake haziko sawa, ila nyinyi bado mjamjua hivi.
Yaani mimi siku zote najishusha kwake nampa mtoto, kumbe naye ndo wale wale wacharuko kama kina Blai. Yaani kwanza sasa hivi mtoto simpi na mjibu vyote ninavyojisikia. Sasa jamani,
Mweza hata ni hasara kumchukua mtoto kumlaza hapo yeye akaondoka na mihangaiko yake. Ndio maana nikasema tu ngoja nimfuate kwa sababu namjua vizuri akili zake.
Dada zangu hao. Habari zenu bwana?
Salama.
Ah.
Anabaki kaka Malaria mwenyewe mstaarabu, angetupiga. Asingetuelewa.
Na ujifunze kukataa. Mtu kamuelewi mwambie sitaki.
Kaja vizuri pale, kumbe muongo tu, eti mtoto anamlaza nje usiku. Jamani kweli.
Wewe wengine jua alishachangamka ndo anakumbuka kufagia.
Kwema. Kwanza tangia lini anafagia? Sikuona watu hapa wamekaa tafuta sifa aonekane. Tangia lini anafagia? Na ndio maana yani watu wa humu ndani hapo kama vichaa, minywele hanyoi. Na kila siku namwambia kaka Malaria ampige, ampige. Minywele ile mwenzangu anataka sokote.
Mfumbie mjinga fumbo, mjanja naelewa fumbo. Kwa hiyo hata nikitunga uongo, si watafumbua fumbo.
Mguu.
Mana balaa kila siku, ugomvi na mikiki, na bado njaa ipo huku, nateswa na dhiki, wanaopaa usiku ndo hawa marafiki.
Mguu unaniuma. Oh. Oh. Mguu. Oh, mguu wangu. Mama.
Nye mambo ipo huku, jumba la wanafiki.
Haya niko. Hebu kaa kwanza, kaa. Haya kaa. Sio basi kidogo kidogo tulia basi. Sikiza nikwambie kitu. Mimi hichi kichwa najua kila kitu kinachoendelea na vyote ambavyo wewe ulivyovifanya. Kwa hiyo usinitoe mimi akili. Nafahamu kwa wewe ndio uliochukua mwanangu na umemrudisha usiku nyumbani. Usinidanganye yani. Malizia kulea donda lako hilo. Tumalizane hapa mimi na wewe.
Afu Malaria, afu wewe hujui kitu. Mimi mpaka namchukua mtoto nampeleka namleta kwenu. Usinione basi na akili au usinione kama simpendi mwanangu.
Yaani sijakuelewa. Ungekuwa umpendi usingemleta kwetu. Yaani wewe unajua unaniletea siasa. Usiniletee siasa Samira. Niambie tatizo nini? Yaani usinitie hasira. Usinitie hasira.
Kwanza hivi vitu vyote vinafanyika sio kama napenda. Mimi mwenyewe sipendi, ila ndo sina jinsi. Na huyo kaka yako unaomuona mzuri ndio yupo yote nyuma haya mambo.
Kaka yangu? Yaani kaka yangu anahusika vipi kwenye mambo yenu? Kaka yangu mimi na mambo yenu ya uchawi wapi na wapi? Eh? Yaani kaka yangu mimi unavyomwona vile na ushauri kwa nao kila siku shamba. Leo hii ache mambo yake aje wewe. Mimi kaka yangu hawezi kujiunga kwenye masuala ya upumbavu.
Sio nikwambie kitu Malaria. Sikupenda mimi kuingia katika uchawi. Kuna sababu zimefanyika mimi mpaka nikakuwepo kwenye hilo dimbi la wachawi. Na story yake ni ndefu sana.
Mfumbie mjinga fumbo, mjanja naelewa fumbo. Kwa hiyo hata nikitunga uongo, si watafumbua fumbo. Mana balaa kila siku, ugomvi na mikiki, na bado njaa iko huku, nateswa na dhiki, wanaopaa usiku ndo hawa marafiki. Nye mambo iko huku, jumba la wanafiki.
Habari yako binti? Samahani, na maongezi na wewe kidogo.
Fumbo, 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 fumbo,
Nashukuru kwanza kuitikia wito, ila na jambo muhimu sana nataka niongee na wewe.
Kwa sababu nimezunguka sana katika hiki kijiji, lakini sijamuona mtu kama wewe. Na ukija upande wangu, umri sasa unaenda, na nikisema nimtafute mtu ambaye anayefanana naye, na imani sitapata matunda. Lakini nilivyokuona, macho, moyo, mpaka nafsi pia imelizia kuwa na wewe. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba kutoka kwako, mimi nahitaji nikuoe
Mimi nimekubali.
tena, na kuahidi nitakufanyia makubwa, ila kwa hili naomba uwafikishie wazazi, ili mradi jambo liende haraka haraka. Unaweza ukaenda na safari yako.
Haya, bye.
Safari njema. Hii ndio dawa ya kiburi. Wanasema dawa ya moto. Yeye akilijua hili, sisi tunalijua lile. Tutaoneshana.
Ila mimi hamna kitu nakipenda kwenye maisha yangu. Napenda sana kufanya biashara.
Unaonekana tu.
Sio kuonekana tu. Mimi maisha ya shamba siyawezi. Yaani kulima kila siku kama wewe kaka yangu. Wewe kaka tena utazeekea shamba.
Wewe hujui tu. Kilimo ni msingi pia. Haya. Dharau dharau hivyo hivyo.
Msingi gani bana?
Kwanza mimi kuna kitu nataka niwaambie. Mwenzenu mimi nimepata mchumba, nataka niolewe.
Mmoja kila nikimwangalia sina piga story hapo tunaongea eh. Yeye yuko mbali. Kumbe swala la mchumba. Haya. Huyo mchumba kakuelekeza nani wewe dada yangu mpaka umeamua
Mimi mwanzo wakati tunakaa hapa tunazungumza, nimemuona kabisa ana furaha ya kutosha. Unajua nikajua ile shamba lake kule la matikiti ile ndo kaliuza ndo furahi.
Sasa kwani masuala kusema tikiti si manini si manini si manini? Kwani kaanza leo huyu? Yaani huyu biashara hizo ameanza siku nyingi. Ila nilichomuelewa mimi leo tangia asubuhi mara amke afue, mara sijui aoshe vyombo, mara sijui apike asubuhi asubuhi. Mpaka nashangaa, kaka unaaga nataka niondoke. Subiri kula. Kumbe tatizo ni hilo. Dada yangu kama ndio hivyo, wewe una kitu. Yaani najikuta nina furaha hapa nilipo. Natamani hata kumjua mchumba mmoja sasa hivi hapa.
Tena sasa, yani kwa bahati nzuri hata akaimba. Anakaa kijiji cha hapo mbele. Yaani ni umumu hapo mbele.
Yaani
Alafu sasa ananipenda nampenda, yani hey.
Kijiji hiki? Hey, ayo dadangu kweli hutaki usumbufu wa nauli.
Hakuna haja tena kwanza kuchangisha, sio nipeleke wapi si wapi.
Hamna.
Hapa hapa.
Ila kwa mimi nimependa sana dadangu.
Umefanya vizuri. Vizuri sana mdogo wangu.
Kwanza kitu ambacho mimi leo nimefurahiwa nacho hiki ambacho alichokisema hapa. Unajua ndoa kaka, tuache masiala. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa mimi najuta mwenyewe maisha yangu mwenyewe nayaona. Sasa kama leo dada yangu anaolewa, mimi na imani hata mazingira yote hapa nyumbani nahangaika sijui nini sijui nini. Basi ataoa moja moja, mwisho siku umeoa wewe. Kaka naye anaona huu ujinga huu. Mdogo wangu aoe mimi nikae vipi? Naye anashusha chumba.
Naoa. Sio chuma tunaoa. Sasa mchumba huyo nani?
Wote nyinyi mnamjua.
Sisi.
Wote mnamjua na yeye pia anawajua.
We.
Unajua nani? Mzee Panda.
Wewe una akili wewe? Mimi nimezalia pale pale, yani maanisha kwamba mtoto wangu yuko pale kila siku, unafahamu ugomvi hapa nyumbani dei. Na sio iko tu, bora hata ingie ugomvi. Wale watu ni wachawi. Leo unakuja unatuambia sisi masuala ya harusi. Hapa harusi yenyewe ni yule mzee Panda. Kwa hilo kaka, mimi nifute udugu. Huyu mbwa huyu asiniambie chochote. Ana kiendelea napiga makofi hapa.
Afu kingine, hivi Aisha yuko sawa kabisa wewe? Yaani kabisa hiki unachokizungumza mbele ya kaka zako wawili. Yaani uko sawa kabisa wewe?
Sasa jamani, kwani mimi hapo kuna kosa gani ambalo nimelifanya? Kutaka kuolewa? Tena kuolewa kwenyewe na mzee Panda.
Kelele wewe.
Uone sema umezaa sijui umezaa na mzee Panda. Si umezaa na dadake.
Mimi naweza nikaolewa naye au ndo mnataka mimi niishi kama nyinyi hapa nyumbani?
Wewe, wewe. Wewe utakuja kupigwa hapa.
Hivi unajisikia unachokizungumza wewe? Hivi kabisa unachokizungumza kinatoka kwenye akili yako? Aisha, nisikilize kwa umakini. Kama anayekuoa ni mzee Panda, sikufichi. Hapa ndoa hakuna.
Yaani mimi hapo hata siangalii, sijui mchawi, sijui adui. Kwanza hata hajawahi kuniroga.
Aisha, kaa kimya wewe, kaa kimya mjinga wewe.
Weka kuroga.
Kwa hiyo tunavyokaa kimya hapa unachukua sisi wadogo eh, si ndio? Unachukua yani unatuweza, si ndio? Sasa sikia. Awe mzuri, awe mbaya. Kama ni mzee Panda, ndoa hakuna.
Bwana mimi nampenda. Kia Mungu mimi naolewa na yaani
Wewe.
Kaka miliona hilo?
naolewa na mzee Panda, nishasema sitaki kubangiana. Kwanza mimi mwenyewe nishakuwa sasa hivi.
Wajinga wewe.
Sasa hauolewi.
Yaani hapa olewi mtu. Yaani kwa mzee kwanza yule. Mimi ya Mungu yaani kantia hasira. Yaani wewe. Kaka, kama mazingira ndo haya, mimi munifute kwenye masuala ya familia sio nini, muniache. Mimi mbwa huyu sio ndugu yangu kwanza leo huyu. Hata kanidhalilisha mimi. Anidhalilishi kaka, usiniambie chochote. Yaani wewe, kwanza leo mimi na wewe, udugu basi. Ukiniambia tena habari za ndoa, mimi na wewe ndugu basi. Mdudu wewe. Yaani mimi nakutegemea mambo.
Sasa
Yaani kaka, niacheni. Yaani na hasira, niacheni.
Yaani una shida gani? Kazi tunayo.
Mfumbie mjinga fumbo, mjanja naelewa fumbo. Kwa hiyo hata nikitunga uongo, si watafumbua fumbo. Mana balaa kila siku, ugomvi na mikiki, na bado njaa iko huku, nateswa na dhiki, wanaopaa usiku ndo hawa marafiki. Nye mambo ipo huku, jumba la wanafiki. Fumbo, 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 fumbo,